Tunaambiwa kwamba tatizo la upungufu wa vitanda katika wodi ya akina mama wajawazito na watoto katika hospitali ya wilaya ya Mufindi mkoani Iringa imepatiwa ufumbuzi baada ya hospitali hiyo kupokea msaada wa vitanda na vifaa tiba kutoka kwa mdau wa maendeleo katika sekta ya afya. Msaada huo wa vitanda 19 na magodoro 11 umetolewa na taasisi binafsi inayojishughulisha na masuala ya afya nchini Australia ijulikanayo kama Rafiki Surgical Mission kwa uratibu wa ofisi ya mbunge wa Mafinga mjini. Kwa muda mrefu tatizo hilo limekuwa chanzo cha msongamano na kuwalazimu baadhi ya wagonjwa kulala sakafuni, huku taarifa zikisema hospitali hiyo ya wilaya ya Mufindi sasa inapokea zaidi ya wagonjwa 150 kwa siku. Akizungumza wakati wa hafla ya makabidhiano ya vifaa hivyo, mbunge wa Mafinga wilayani Mufindi Cosato Chumi amewataka Watanzania kwa ujumla kuona umuhimu wa kuunga mkono juhudi za serikali katika kuboresha upatikanaji wa huduma za kijamii badala ya kukumbatia utamaduni wa kulaumiana. Naye kaimu mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Dr. Abdul Msuya amesema changamoto kubwa inayowakabili kwa sasa ni kukosekana kwa taa maalum katika chumba cha upasuaji mkubwa.
Serikali peke yake, hata hizi juhudi na jitihada za Mheshimiwa Magufuli peke yake haziwezi kutufikisha tunapotaka kufika. Kwa lazima tuwepo ambao tutacomplement. Sasa katika kujazia pale serikali inapoishia, ndio maana tunaleta vifaa ambavyo ni vya afya vinakati across kila mtu.
Tuna shortage ya kwamba katika kufanya operation kuna taa ambayo inaitwa operating lamp ambayo tunafikiria labda tutaweza tukapata tena, tukipata hiyo tutaweza tukafanya operation kwa urahisi zaidi.
Muda mwingine watu wanakuwa wengi, utasikia ambao bado hawajajifungua walale wawili, waliojifungua walale mmoja mmoja. Kwa hiyo kwetu inakuwa ni shida. Kwa hiyo kama kufanya hivyo wanafanya jambo la maana.
Kweli kwa mimi binafsi nashukuru kwa mbunge wetu kwa vile ametuongezea hivi vitanda, maana huko nyuma tulikuwa tunalala wawili wawili. Kwa kweli mimi sina mengi ya kusema, namshukuru sana mbunge wetu.